Mtazamaji, jina langu naitwa Nabii Wile, tuko ndani ya jiji la Mbeya nchini Tanzania, na jioni hii ya leo tunaangalia neno la Bwana juu ya siku za mwisho. Siku za mwisho, majira ambayo tuko nayo ni siku za mwisho, ni majira ya jioni. Na jioni hii ya leo na muda huu tunayo neema ya kuweza kuangalia neno la Bwana kutoka kwenye kitabu barua ya Paulo kwa Timotheo wa pili sura ya tatu ule mstari mdogo wa kwanza. Timotheo wa pili mstari wa tatu mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwepo na nyakati za hatari, kutakuwepo na nyakati za hatari. Mstari wa pili unasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Paulo anamwambia Timotheo, lakini fahamu neno hili ya kuwa katika siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Mstari wa pili anataja hizi nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasiojali watu wenyewe, wasiowajali wenzao, watakuwa wenye ubinafsi, wasio angalia wengine, wenye kujipenda wao wenyewe. Ni siku za mwisho. Biblia inasema kwa maana kutakuwa na siku za hatari, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasiowapenda watu wengine, wasiowapenda ndugu zao, wasiowajali watu wengine, wasioangalia wenye mahitaji. Ndio nyakati za leo ambazo mwanadamu anaweza akakosa mahitaji. Ndugu wapo, ni mzazi yupo, watoto wamwangalii, watoto wanajiangalia wao wenyewe, waangalie wazazi wao. Umesomeshwa, uko mjini, uko na kazi nzuri, kwa wazazi wako hujafanya chochote, unajiangalia wewe mwenyewe tu na familia yako, hujaangalia wazazi wako. Mungu amekuinua, uko na uwezo, una wadogo zako, una dada zako, una kaka zako, kuwaangalia. Tajiangalia mwenyewe tu. Ndio nyakati ambazo tuko nazo, lakini kwa sababu neema ya Mungu ipo, angalia ulikotoka, waliosimama pamoja na wewe, Mungu amekunyanyua, shuka chini waangalie walikuombea. Haleluya! Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, watakuwa watu wenye kupenda fedha. Fedha sio mbaya, lakini kupenda fedha maanake mtu anatamaa kile kitu, bila fedha huwezi ukafanyika chochote. Watu wanataka pesa, chochote watu wanataka fedha. Haleluya! Unataka kwa hudumu unahitaji fedha. Ndio Biblia inasema wataendaje wasipopelekwa? Lakini sawa, unaimba na ubiri, nimealikwa mahali, nasema ingizeni kwanza hela kwenye akaunti yangu, toeni kwanza tiketi ya ndege, nitaleta masharti kibao, utakwambia kwamba lazima nilale kwenye hoteli nzuri nzuri na mahitaji mengine ya hapa na pale. No, hizi ni siku za mwisho, asikiaye na afahamu. Siku za mwisho, asikiaye na afahamu. Watu watakuwa wenye kupenda fedha, wenye kujipenda wao wenyewe, wasioweza kuangalia wakwao, wasiowajali wakwao, wasiowaangalia wazazi wao, wanatia huruma wana watoto. Wazazi wanatia huruma wana watoto wako na uwezo, hawana taimu na wao. Oh, ni nyakati ambazo tuko nazo, watu wanapenda pesa, watu wako tayari kumwaga damu ili wawe na pesa, watu wako tayari kuacha wokovu ili wapate pesa, watu wako tayari kupita njia za mkato, watumie chumvi za upako, sabuni za upako, mafuta ya upako na vitu vinginevyo ili mambo yao tu yaweze kuenda. Watu wanahudumu, wanahitaji pesa, watu wanataka kuombewa, wanataka pesa. No, Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Ndizo nyakati ambazo tuko nazo, ndio majira ambayo tuko nayo. Kumbuka tunaangalia siku za mwisho. Jana tukaangalia kwenye kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema kwamba Yesu anasema mimi ndiyo mwanzo na mwisho, Alfa na Omega, wa uzao wa Daudi, shina la Daudi, ambaye ni nuru ing'aayo asubuhi, nyota ing'aayo asubuhi. Nyota, Yesu ni nyota ambayo inaangaza asubuhi, morning glory, nyota ambayo inang'aa. Lakini Paulo anamwambia Timotheo, kwa maana fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho watu watakuwa na tabia hizi, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wasiowajali wengine, wasioangalia wengine. Ni mjini tu mambo yanaweza kawa mengi. Ni mjini unaweza ukaona watoto wanalala barabarani, ni mjini watoto wanalala barabarani. Muda mwingine ni miaka ambayo imepita, tulinunua chakula cha miaka 2 Mungu anataka chakula cha miaka 2. Mungu akanipa chakula cha miaka 2, maana yake nafaka. Sasa mwaka mmoja wa kwangu na mwaka mwingine wa kwako. Niliponunua akanisaidia, nikasema Mungu nafanyaje? Mungu akaniambia hapa mjini karibu na makutano ya mataa kuna watoto wanalala. Nikaenda kesho nikakuta watoto wanalala mwezi wa sita, nyanda za juu kusini, Mbeya ni baridi, watoto hawana blanketi, watoto wanalala tu hapo hapo. Kiulize wengine wako na wazazi. Kwa tukaanza kupeleka chakula Jumatatu mara mbili karibia kwa wiki. Kila wakati tunapika chakula tunapeleka kwa ajili ya watoto hapo, tunapeleka chakula kwa ajili ya watoto hapo. Ni vile kijijini hakuna mtoto ambaye anaweza akawa anarandaranda mchini. Nyakati ambazo tuko nazo, mtu mmoja akasema, ukisikia yatima wanalia,